Mimi niko na shida hapa. Nakwambia kuna jamaa amekuwa akitudanganya anauza mashamba, na mimi ni mmoja wao, wasichana wengine watatu wa kutoka huko Likoni, lakini alikuwa anakaa Nairobi. So ametukimbiza na pesa mingi sana. Alikuwa ametuambia ataturudishia huu mwezi date 15, lakini akatumblock hii case. Yani hata tumejaribu kutuma familia, alikuwa amedanganya ameenda USA, hivyo ndio alikuwa ametuambia, alafu akirudi atatupea ile shamba na ile pesa itakuwa imebakia atutumie. Na guess what, huu mwezi ambao ulikuwa atutumie pesa zetu zenye ziko juu, shamba alituambia atatupia na 500,000, na tulikuwa tumeshikana sisi, tulikuwa tunataka kununua pahali tukiwa wasichana wawili. Juu yeye alikuwa anasema baba yake, wazazi wake wote walikufa, walipatanga accident, akaachwa peke yake. So kupitia hayo mambo, kumbe ni hawa manjamaa conman, mwizi mkubwa. Amekuwa akilia akisema ana nani wala nani. Akatuambia mwezi wa kwanza ameenda USA na pesa zetu tutapata huu mwezi, maana wanafanya kazi 2 months alafu walipwe. Nakwambia guess what, kumbe ilikuwa ni ukora, atuchukulie pesa zetu. Akin Jackson. Jackson, by the way, tunatafuta njia tumunasi, lakini tunataka utusaidie. Mi nataka uniundie hiyo video, tutume YouTube, nitume kila pahali kuchunguza. Tulichukua uchunguzi wetu tukaweza kupata kumbe jamaa ako na familia, ako na wazazi ni wazima, ako na ndugu na dada, lakini yeye alikuja na nia ya kwamba hana mzazi na hana mtu yoyote. Wazazi wake venye walikufa, mango zake waliweza kumfukuza na kuchukua ile funini ile mali ya babake, so yeye hana pahali pa kukaa, lakini kuna ile shamba alikuwa amepewa na babu, ati alikuwa anasema nataka kutuuzia, at least atengeneze maisha yake, apate nini ya kwenda USA, apate njia ya kwenda USA juu amesoma, na akishaenda pale ataturengesha pesa zetu. Kufuata, kumbe hakuwa na shamba, kumbe hakuwa amekufiwa, kila familia members yako ametumblock. Jackson, tusaidie. Mi tunataka tumwaibisha asifanyie wengine hivyo, hata kama kesi inafuatiliwa, na sisi tutajua venye tutamnasa na pesa zetu. Hiyo lazima, hata kama tutaenda wapi tumunaze, lakini tunataka tumwaibishe, tumuposti kila pahali. Jackson, Jackson yake imagine nilikuwa nakutafutia hivi.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, huyo mwanadada mmeweza kusikia hapo akiongea. Huyo mwanadada anafanya kazi Gulf na amekaa Gulf kwa muda, na huyu dem akiwa na mwenzake anasema ya kwamba kuna mwanaume hapa hivi kwa mtandao anatapeli wanawake, na yeye mwenyewe pia ametapeliwa akiwa na mwenzake. Walidanganywa na huyu mwanaume ya kwamba huyu jamaa anauza shamba yake ili aweze kwenda Amerika. Unaona, sasa hawa wasichana wakamtrust na wakakuwa wakimtumia pesa 500,000, na huyu jamaa akawaambia kwamba shamba iko nini nini, mkikuja ni mnapewa tu, ni transfer. Unaona, sasa huyu jamaa siku ilifika akasema anataka kwenda Amerika please, na akaenda, ati akasema ameenda, anawaambia tu kwa WhatsApp. Kufika huko anasema ati amepata kazi, lakini hiyo kazi anahitaji fare kwenda kazi ndio ili ende manza akilipwa. So pia akaanza kuwadanganyililia pia wamtumiange pesa, alafu atafanya nini? Atawarudishia bado mwisho wa mwezi. Una imagine washamlipa ama umekuwa akimtumia 500,000, amewauzia hewa na bado he's still going ahead na kuwatapeli pesa akiwadanganyanga ya kwamba ati anatafuta fare. Kitu na ambacho hao wasichana walibelieve wamekuwa wakimtumia pesa, na ilifika mahali sasa wakaanza kudemand shamba, wakaanza kudemand pesa, na akafika mahali akawa block. Na ukiangalia hata social account yake ama account zake za social ama kwa Facebook, Anabadilishanga tu time to time. Huyu mtu anaitwa Jairus Wekesa Kuta. Unaona? Lakini kwa Facebook anajiita Vybz Jainums. Unaona? Vybz Jainubs, yani Vybz ya VYBZ, alafu Jainubs anajiita JAINUMZ. Hivyo ndio huyu mwanaume anajiita. Na wamefanya research mpaka wamefikia wazazi wake, wamegundua kwamba huyu kijana hako Kenya, hakuna mali alienda. Anafanyanga wasichana wa Gulf hivyo, anafanyanga wasichana wa Gulf hivyo kwa sababu wasichana wa Gulf wanakuanga na desires nyingi. Wengine pia wanatapeliwa pia na kuibiwa na ndoa, wanadanganywa wataolewa. Wengine pia wanajifanya majeshi hapa hivi, wanawadanganya, wanatumia profile fake wakijitanga masoja. Kama juzi pia kuna kesi ingine pia msichana alikuja kwangu akaniambia, Jackson, kuna huyu mwanaume pia ameniibia pesa nikiwa na mwenzangu, anatumia akaunti nyingi, anachatisha yeye, anachatisha pia mabeste zake, anawadanganya pia atawapatia mabwana, kumbe tu ni akaunti yake hiyo moja nini nini, anawanyongesha na wao wanamtumia pesa. Yani anaanza tu hivi kimchezo mchezo, alafu anaanza kulia shida nini nini. Imagine amekuwa paka akiwatumia nudes. Hizi ni vitu na ambazo zinaendelea guys, na mimi nimesema nilete hii story hapa kwa sababu ameniambia Jackson, nataka uongelelee hii story ndio ili iwe funzo kwa wanawake wengine, of which ni ngumu sana mtu kujifunza na kesi ya mtu mwingine, kwa sababu kama ingekuwa ni funzo ama mtu angekuwa anajifunza na kitu ya mtu mwingine. Kumbuka kuna mwanaume aliuanga msichana kwa jina Starlet Wahu. Mwanaume mwenye alimuua anaitwa John Matara. John Matara aliuanga Starlet Wahu, na hiyo wiki bado kuna msichana mwingine alienda bado kwa Airbnb. Na hizi ni stories zilikuwa zina trend, aliona kabisa kabisa mwenye aliuliwa kwa Airbnb, na bado yeye mwenyewe pia alitongozwa tu bado kwa Instagram, na pia vile vile akapelekwa kwa Airbnb. So na ni kitu alikuwa anajua, hata aliongea na mwenye alimuua, please, na hutaniua, hautaniua. Tangu lini muuaji akakwambia atakuua ama atakuua? Akamwambia no, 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 this is just business. Na akaendanga na akauliwa na akakatakatwa vipande. Huyu msichana mwenye aliuliwa kwa jina Rita Waeni Waendo aliuliwa vibaya sana. So inaonyeshana ya kwamba ni vigumu sana mtu kulearn na kitu ya mtu mwingine. Ni lazima imfanyikie ndio aamini. Juu hata nyinyi wenye mnanisikiliza hapa, kuna wanaume wenye wamewapromise watawaoa, mmekuwa mkiwatumia pesa, mmekuwa mkiwanyongesha, lakini believe you me, hao wanaume ni watapeli, watawakon, na ile siku hata mtaenda, najua mmewakopesha pesa nyingi sana hao watu, na ni wakati mnawaitisha hizo pesa hawawapatii, na bado still mko karibu kwenda nyumbani, wanawangojea kwa airport waende tena wawakule, wengine waachie magonjwa, wengine waachie mimba, na wanapanga tu kuwaacha. Kitu na ambacho kimekuwa kikiendelea. So kabla mimi niweze kucheza hiyo voice note ya huyu msichana, tafadhali, kuna kisa fulani ya msichana anaitwa Maureen Jimano. Maureen Jimano alikuwa ni msichana, alikuwa ni advisor mkubwa sana wa wasichana wa Gulf. Lakini wakati alienda Gulf, yeye mwenyewe pia yeye alikuwa ni advisor, lakini alipoenda Kenya kuna mwanaume alikuja akamchukua kwa airport, wakanyonyana sana. Akakuja na maua, akakuja paka na champagne, wakalipua huko hivyo, na wakaenda wakaanza kuishi. Baada tu ya mwezi moja na nusu, na walikuwa ni watu wanakuja live, wanapost video wakiwa pamoja, wananyonyana nini nini. Lakini after one month huyu mwanaume alifanyia nini? Huyu mwanaume alijulikana kwamba ni mtu ako na bibi, ako na watoto, nini nini, ilikuwa ni drama. Na baadaye walikujanga wakaachana, Maureen akaibika nini nini, na sasa hii nasikia hata amerudi tena Gulf tena kuanza maisha from the scratch. Ameanzia tena from the scratch after hiyo miaka yote. Hakuna kitu amegain. So wanawake wenye mnanisikiliza, na waletea hii story ili muweze kulearn from each other's mistake. Msiseme ati ya kwamba ati wewe ni tofauti na wao, ati wewe uko na akili. Hakunanga akili when it comes to love. Hakunaga mambo na akili. Mimi ndio maana niko hapa kuwachanua. Kama hii haitakufanya ulearn, shauri yako. Huyu msichana au wasichana wametapeliwa pesa sana, wamenyonywa pesa zao, wamefyonzwa pesa zao. 500,000 pesa taslim. Pesa na ambazo mimi nitakuwa nawaletea part 2 hapa hivi na evidence venye zilikuwa zinatumwa. Na huyo mwanaume ako Kenya anaendelea tu bado kupost pictures kwa mtandao, anazidi ku inbox wasichana wenye wako Gulf, ako kwa zile groups za Kenyans in Gulf. Anavaa vizuri, anajipodoa, anafanya nini, na nyinyi mnaona basi mimi nimepata bwana. Nimepata bwana. Mnawanyongesha usiku. Wengi wenyu hapa hivi my friend, zile video zenye na ambazo mmekuwa mkiwatumia ni nyingi.
Wengi wenyu hapa hivi mnataka kuwa expose lakini hamwezi wa expose kwa sababu wanawaambia ukijaribu kuni expose na kuanika Telegram. Sasa inabaki wewe uko tu na uoga, pesa zako zimeenda, hauna mtu wa kumulilia kwa sababu ukijaribu kuongea utaanikwa. Leta hao watu tuwaanike hapa my friend, hata wakikuanika leta hapa, sababu watu wanawake wengi wanaibiwa na watu kama hao. Hao watu wakina Matara huku nje ni wengi sana. So guys, mimi bila kupoteza wakati, wacha tuendelee na hiyo voice note ya huyu msichana muweze kusikiliza vile wanasema, ndio ili tuweze kulearn something. Kwa ama utasikia usikie, sababu nimeleta hii story sababu ninajua most of my listeners hapa hivi kwa YouTube wengi ni makadama, wengi wanafanya kazi za nyumba. Please learn from this. Let's go guys, let's go, let's go.
Nakwambia ukweli Jack, huyu ameibia watu hata kule alikuwa ametuambia kwa USA hajui yoyote na company haitaki kujua, inataka aingie kazi kila saa, aingie kazi bila kuchelewa. Imagine hata tulitumia driver wetu haki amtumie pesa through M-Pesa. Through M-Pesa. Hiyo siku ilikuwa usiku, alitumiwa 4,000 akilia akisema ana afya na stahili aingie kazi ya usiku kwanza. So ameibia watu wanne, lakini mimi na huyu msichana mwingine mwenzangu hapa ni sisi ametuibia pesa mingi sana, mingi sana. So mimi chenye naweza sema, ukiposti hiyo picha juu hata anatafutwa na polisi, itasaidia kushikwa mahali aliko, asione tuko mbali, hatuna watu. Kuna watu wenye tuliripoti wanashughulika kwa hii kesi atafutwe. Maybe hata ameibia wengi, maybe hata anafanya mambo mabaya, ameibia wengi. Hii inaonekana hii si kitu ameanza saa hii, hii ni kitu alianza mapema hii. Njaa ile kitu nashangaa kabisa, nashangaa. Huyu mwanaume hii kazi anaonekana ni kazi amefanya kwa muda mwingi sana, na niko 100% ameibia watu wengi. Mtu anaua mpaka wazazi, anasema na brother na ndugu, na tukifuatilia baba yake tulimpata hako wai, akatuambia mimi ndio baba ya Jairus, mama yake hii vile vile ndugu dada yake. Sasa huyu mtu utakuwa umesaidia wengi sana tena sana Jack. Yaani alituambia ako na land anauza. Unajua land tulimpea pesa mingi sana. Already land ilikuwa ya 500,000, tukarudi tena akatuambia tuongezee. Nakwambia tumefurugwa kila kitu Njaka. Sisi tulikuwa tunasema sasa tumembuy land huu mwaka kabla ufike pahali at least tunaweza jenga, tusemange hizi pesa za huku, yani tumechokea. Kumbe mtu anatudanganya. Na alikuja kwetu akituambia anauza land apate pesa and USA, na zile balance akifika kule jua alituambia hawezi akatuuzia yote, atatutumia pesa zenye zimembakia akilipo mwezi wa pili. Juu alifika kule USA akasema yeye kampuni ijawalipa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ndio tutapata pesa zetu ambayo ni huu mwezi tulikuwa tupata date 15. Hapo ndio akatumblock. Sisi tunataka only ututolee hii video juu tunashughulika. Kuna madaktari lazima tufuate pesa zetu. About statement, maana kuna hii simu yangu tulikuwa tunatuma nayo, mimi nakuanga na simu mbili ambayo iko na shida kwa saa hii. Nitatuma hango kwa Safaricom kesho, leo ni Sunday. Amkie hapo aende atolee kila statement zote ya 2022 yote, kama wanatuanga atue, muone ukuwe na nini, uone atukudanganyi. So unaona hii mambo tulikuwa sisi tunaamini ya kwamba sisi badala tutumie familia wakule pesa zetu, hata hawangekula sote, lakini tukaona hiyo ni shamba nzuri mahali karibu na barabara, alituambia hivyo. Sasa tunaona hii kitu tulifanya bila kujulisha familia, So tushughulikie, maana hii channel yako nimeona inaangaliangwa na kila mtu. Wacha tundilo na yeye venye alikuja kwetu na tumkamate kabisa, tutamkamata mahali alipo. Hii tu tunataka tumwanike ili watu wajue huyu ni mwizi, asibie. Kama hii kazi ndio anafanyanga, ili asimamishwe huyu. Na hata polisi unajua, wakiona hivi ile mahali imepelekwa hii kesi, hata nini atatafutwa tu,